Kwa pamoja tushirikiane kujenga
Utamaduni bora kulipa kodi kwa afya ya uchumi wetu. Kwa pamoja tushirikiane kujenga utamaduni bora kulipa kodi.
Idadi ya walipa kodi nchini bado iko chini sana, lakini manufaa yanayoletwa na kodi yanaonekana kote nchini. Hii ina maana wale wachache tunaowakamua wanalipa kikubwa na wamebeba wengi. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa wachache kuwatunza wengi. Mwelekeo wetu lazima uwe kuongeza idadi ya walipa kodi ili kila anayestahili kulipa kodi basi alipe kwa urahisi na wepesi. Na nimepata faraja na wanangu wa Machinga, mwakilishi wao amesema hapa kwamba tuko tayari, tutengenezeni mifumo rafiki tunayoweza kuitumia. Ni lazima tuweke sera na mikakati ya kuifanya sekta isiyo rasmi ihitimu na kuingia kwenye sekta rasmi. Kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, tubainishe changamoto za kuwafanyia kazi ili kuweka vivutio na wepesi wa kurasimisha biashara za sekta isiyo rasmi. Ni lazima shughuli nyingi zaidi za kiuchumi ziwe na mchango kwenye mapato ya kodi, na namna ya kufanya hivyo ni kuwa na kodi himilivu, lakini pia mazingira rahisi ya ulipaji wake.